Leo tuone karoti kuzitumia katika tiba ya kiroho. Tunafahamu kwamba karoti inasaidia wenye matatizo ya macho, karoti inasaidia wenye matatizo ya ngozi. Ukasagasaga hizi ukachanganya kwenye mafuta, alafu ukawa umeacha wiki moja, yale mafuta unapaka kwenye ngozi, basi itakusaidia sana. Lakini karoti nzuri kwenye nywele, ukaroweka hizi karoti kama nilivyokuambia hapo mwanzo, ukaweka kwenye mafuta, alafu baada ya hapo ukaanza kutumia mafuta kupaka. Lakini karoti ni tiba ya vidonda vya tumbo, saga juisi yake kunywa. Lakini karoti ni tiba ya nguvu za kiume, saga juisi yake na tango kunywa asubuhi kabla hujala kitu. Lakini karoti hii ni dawa kubwa katika mambo ya kiroho. Leo nitakufundisha hapa na ukae hapa ujifundishe na ujue na uelewe. Chukua karoti, saga juisi yake, kunywa kwa manuizo ya kupata wachumba wapya, kupendwa na watu, kusikilizwa na watu. Basi utapokunywa juisi hii, subiria kuona maajabu yake, kupata upendo. Lakini isage, ianike, pata unga wake, tumia kuchoma kwenye biashara na dawa hizi, utakuta mvuto mkubwa sana unaongezeka hapo dukani kwako au kwenye biashara yako. Changanya karoti, changanya sukari, changanya chumvi, changanya italigula, changanya mwosha fedha, itinginya na mwenda. Choma kwenye biashara yako, choma katika kazi zako, utakuta manufaa makubwa sana. Lakini karoti inasifika kama unavyoona hivi, umekaa kama uume vile. Sasa hii ni dawa kubwa ya kuongeza uume, uume kuwa mkubwa. Unafanyaje? Basi ungana na mimi ili uweze kupata elimu hii. Kwanza unatakiwa upate shairi. Kuna mbegu zinaitwa shairi. Shairi utaweka katika mafuta ya nazi. Utachukua tangawizi utaweka kwenye mafuta ya nazi. Utachukua karoti utaisaga utaweka kwenye mafuta ya nazi. Utachukua tunda la mvunge utaweka kwenye mafuta ya nazi. Utachukua muogo utausagasaga upate unga laini laini utaweka kwenye mafuta ya nazi. Alafu hacha ikae kama wiki mbili. Baada ya hapo utakuwa unaanika katika jua. Basi hapo dawa yako itakuwa iko tayari kwa ajili ya kutendeka kazi. Utakuwa unapaka na kufanyia masaji uume wako na uume utaongezeka vizuri kabisa. Mimi ni Dr. Kapilima, naomba ukanifollow Instagram kama Kapilima Abo au Mchawi 88. Facebook ukanitafute Dr. Kapilima au Maarifa Yangu. Lakini kule TikTok kama Kapilima Spiritual, lakini hapa YouTube napatikana kama Kapilima Production au Mbuisha Wagi. Lakini Gongo la Mboto mwisho ndiko tunakopatikana. Njoo upate tiba na ushauri, lakini njoo upate dawa za jumla na rejareja dukani kwetu. Tunatuma dawa mikoani na nje ya nchi kwa gharama nafuu kabisa. Sisi tupo kwa ajili ya kuwasaidieni, tupo kwa ajili ya kuwapa msaada. 0656 43 59 59, 0656 43 59 59 ndipo ninapopatikana WhatsApp na kawaida. Mungu awabariki sana.